Kitongoji cha Msongola, si ndio? Haya, watu wa Matuga mliopo hapa nyosheni mikono. Mwenyekiti wa Matuga uko wapi? Sogea niliko. Matuga, narudia tena, nyosheni mikono. Umeona? Tumemaliza watu kule au ndio wako wanamebaki kule?
Wapo wengi wamebaki.
Kaeni, shusheni. Wa Msongola mliopo hapa nyosheni mikono. Unaona maneno hayo? Bwana mzee wameisha au ndio bado? Wa Kimara nyosheni mikono. Bado. Kazi mapya nyosheni mikono. Tuliko manake mjue hiyo hali. Haya, hawa wamekwisha,
Bado wapo.
shusheni mikono. Ni ya utawala. Na nilipokuwa nasoma degree yangu ya kwanza sikuwa nasoma kutawala mifugo. Nilikuwa nasoma kutawala watu. Kuna vitu nimejifunza kutoka kufanya research ya kufikia kutoa maamuzi. Maamuzi ya mambo ya kimaendeleo yanatolewa na watu. Sehemu ndogo sana wanashiriki viongozi. Na ndio maana kwenye maeneo ambayo watu wana shida na maendeleo, viongozi hawalali, wanatembelea kucha. Kwa sababu wakiamka wananchi wako mlangoni kwao. Tulisema tunataka tuchimbe kisima cha maji, tunaanza lini? Na mimi niwaambie ndugu zangu, maendeleo ya nchi hii leo tutatofautiana eneo moja mpaka eneo lingine kwa sababu ya uhitaji wa watu walio kwenye eneo husika. Taifa, akisimama afisa elimu wa waziri wa elimu anatoa takwimu za kimatokeo kitaifa. Anazungumza tumepanda au tumeshuka kitaifa. Kwa hiyo yawezekana wakati anasema tumepanda, sisi hatumo hata mchango wa asilimia 0.1 haimo. Tumepanda kwa sababu ya maendeleo ya wenzetu waliofanya vizuri kwingine. Kwa hiyo za kitaifa zikawa za kwako, wewe watabaki, wenzio wanatembea. Sasa sijui haya ninayoyafanya ni maneno ya siasa au haya, eh? Leo hii nikimwambia yule asimame anipe takwimu za kufaulu za wilaya hii, alafu anipe mchango wa ufaulu bora kata kwa kata, mnawezekana Kawawa kata nzima hakuna ufaulu bora.
Kabisa.
Sasa nataka niwaulize, tunapotaka kumpeleka mtu darasani tunatafuta bora kufaulu au ufaulu bora?
Ufaulu bora.
Kwa kitendo cha kutembea kilomita 9 kutoka hapa kwenda Mihande na kwenda na kurudi jumla kilomita 20, tunatengeneza ufaulu bora au bora kufaulu?
20. Bora kufaulu.
Ninyi watu wa Kawawa mnataka nini?
Tunataka sekondari.
Niwaulize, tumenyanyua mikono kwa kasi na Kigoma kwa maana nimemwambia pigeni Kigoma waje watu waongee na mimi mbunge nakuja. Tuna shida ya kiuchumi kabisa ya kukuza ujenzi wa sekondari. Waliyebaki na sisi wengi wetu.
Waliobaki.
Haya, kwa tafsiri tunataka Kawawa shule hatutaki.
Tunataka bwana.
Taarifa
Haya, lete maneno. Twende taratibu hapa, tutafika.
Mheshimiwa, kikubwa kilichokuwepo, watu hawakutangazwa kwa utaratibu huo wa Kigoma au kwa spika.
Ndio. Asante.
Wametumia mabalozi na mabalozi wengine ni wavivu, wengine hawajitambui, kwa hiyo taarifa hazikufika rasmi.
Asante. Asante. Narudi.